Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 16 inasema hivi: ingawa tulimjua Kristo. Siwezi kuisoma kwenye Biblia hapa, kwa hiyo nafanya tu reference ya vile ambavyo nakumbuka. Nasema ingawa tulimjua Kristo kwa jinsi ya mwili, hivi sasa hatumjui tena kwa jinsi ya mwili. Kwa hata mtu ambaye amefanyika kiumbe kipya hatambulikani tena kwa jinsi ya mwili. That's a very powerful statement, kwamba wewe uliyezaliwa mara ya pili, wewe ni kiumbe kipya kisichotambulikana, kisichojitambua kwa jinsi ya mwili. Kwa kuna namna ambayo wewe sasa unatambulikana, ni namna ya roho, sio namna ya mwili tena. Kama vile Mtume Paulo ambavyo hakumtambua Yesu kwa jinsi ya mwili, alimtambua kwa namna ambayo iko imeinuliwa, kwa namna ambayo iko elevated, sio namna ya mwili tu, sio namna ya vitu unavyoviona, unavyovigusa, unavyovinusa, ni namna ya vile ilivyoandikwa. Na ukweli ni kwamba mtu akiamua kwamba ile namna ya vitu ambavyo, namna ile ya jinsi mambo yalivyoandikwa ndio namna yake ya kujitambulisha, ile namna itadominate maisha yake, itatawala sasa maisha yake, itatawala mazingira ya maisha yake, itatawala mambo anayoyafanya, itamfanya na italeta matokeo. Kama vile ambavyo automatically mtu amekuwa dominated na macho na masikio na pua na mdomo na hisia kwa ujumla, vivyo hivyo anaweza kuwa dominated na hii namna nyingine. Kwa hiyo kuna wito wa kutoendelea tena kujitambua kwa jinsi ya mwili na mazingira ya mwili na watu na mambo ya mwilini, bali kujitambua jinsi ambavyo neno linasema. Petro wa kwanza 1:23 inasema, hamkuzaliwa upya kwa vitu viharibikavyo, kwa mbegu iharibikavyo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu ambalo ladumu milele. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa katika roho ni kiumbe kipya, kwa maana so what, inabidi ajitambue seriously kabisa kwamba kwa mbegu isiyoharibika, kwamba yeye ni mbegu isiyoharibika, kwamba uharibifu hauharibiki, unadumu, yani uharibifu hauwezi kuingia kwenye hii mbegu, kwenye utambulisho huu mpya, kwenye Ukristo wa mtu. Sasa Ukristo sio dini. Ninaposema Ukristo wa mtu sina maana dini yake ya Kikristo, hapana, au dhehebu lake la Kikristo. Namaanisha ile asili ya Kristo iliyoko ndani ya mtu, haiwezi kuharibika. Sasa kwa hiyo inatakiwa kukaza sana kujiona namna hiyo, vile neno linavyosema. Dunia inakuonyesha kwamba una maumivu, una mapungufu, kuna uhitaji, kuna umaskini, kuna kuchakaa, kuna uzee, kuna kushindwa, kuna vizingiti, kuna vizuizi, kuna kila namna inayokupinga, inakuopozi wewe. Na ukiamka tu ukitazama, kugeuka huku na huku, unaona hivyo vitu. Ukisoma magazeti, nilikuwa nasoma gazeti napitia tu jana, yani one after another article, it's bad. Ni mambo mabaya. Hawa wamepigwa na radi, hawa wamepata ajali, hawa wamekufa hivi na vile, hawa wameungua moto, hawa That was the trend. Ni habari gani sasa ambazo wewe unakaza sura yako kuzielekea? Ukikaza sura yako kuzielekea habari mbaya, habari za mambo mabaya, taarifa mbaya, ndizo zitakazo dominate na maisha yako na kuleta matokeo. Kwa hiyo utakuwa maskini kutokana na taarifa ulionayo ndani yako. Utakuwa fukara, utakuwa mnyonge, utakuwa mvivu, utakuwa mchovu, utachakaa, utachoka, utakata tamaa, utashindwa kutokana na taarifa ulizonazo kuhusu wewe. Kutokana na sasa taarifa ulizonazo kuhusu wewe ndizo zinazo kufanya ujione namna moja au namna nyingine. Ukisoma katika Mithali sura ya 23 mstari wa 7 inasema, ajionavyo mtu, ni kisehemu kile cha pili, ajionavyo mtu ndani yake ndivyo atakavyokuwa, ndivyo alivyo. Inamaanisha, inasema hiyo, lakini inamaanisha kwamba ndivyo utakavyokuwa. Kwa kama unajiona kwamba wewe ni maskini, usishangae kuona umaskini kwenye maisha yako. Kama unakubaliana na mawazo ya kimaskini na umaskini, usishangae umaskini ukikutembelea. Ukipata umaskini wa kukutosha, usishangae. Utakuwa tu ni mtu unayelalamika kwa sababu watu fulani wamefanikiwa, wana kwasi, wana pesa, wewe hauna. Kama una buy in, una tolerate, unashabikia kwa kiasi fulani, au unaunga mkono nadharia za magonjwa, kwamba magonjwa ni halali tu, kwamba mtu anaweza akaumwa ikawa tu okay. Kama unaunga mkono mambo hayo, unaya entertain, unaya tolerate, hayo mambo ndio yatakuwa foundation ya maisha yako, ndio yatakayosimama kwenye maisha yako. Kwa maisha yako yote yatakuwa dominated na magonjwa na mikosi na kushindwa na kila namna ovu, kwa sababu as you see yourself, so are you going to be. Are you? So are you. And therefore, so will you see in your life. Ukiona kwamba wewe ni mtu wa kukwama na kushindwa tu kila siku, ukiona kukwama tu na kushindwa, that's what you will eventually be. Utakuwa mkwamaji na mshindwaji all the time. So it's quite important hapa, na tutaendelea maeneo mengi sana kuelezea kwamba jinsi ambavyo unajiona ndivyo ndio matokeo utakayoyapata kwenye maisha. Natoa mfano wa Agano la Kale. Daudi alikwenda kupambana na Goliati. Everything about David was a disadvantage physically. Alikuwa ni kijana, mtoto mdogo. Alikuwa hana uzoefu wa vita, hana uzoefu, hajawahi kwenda vitani kupigana na maadui. Alikuwa hana mavazi ya kivita, alikuwa hana silaha za kupigania pale, hana ile sime, hakuwa nayo, hakuwa na ile ngao, hakuwa nayo, hakuwa na yale mavazi ya kufiti ile hata akirushiwa silaha isimfikie moja kwa moja, hakuwa nayo.
Lakini ndani yake alimuona Mungu, alijiona vile Mungu alivyomuona. Hata Goliati, hata Sauli mfalme alimwambia kwamba wewe ni kijana mdogo, huwezi kupigana na huyu. Hata Goliati alivyokuja anashangaa, nyinyi mnaniletea mtoto mdogo nipigane naye? Lakini ndani ya Daudi alikuwa anaona kitu kingine. Hiyo ndio Mungu anaiitaga roho nyingine, na alimshinda Goliati. Kuna ukisoma katika kitabu cha Kutoka mahali fulani ambapo kunazungumzia Musa alivyotuma mashushushu 10 kwenda kutafuta habari za nchi ile ambayo walikuwa wanaiendea. Wale mashushushu 10 walivyokwenda, 12, katika mashushushu 12 wawili tu walikuja wakasema, nchi tunayoiendea ni nchi kama vile Bwana alivyosema. Kwa hiyo twendeni tukateke mateka, twendeni tukaikamate ile nchi. Katika 12 wawili walisema hivyo. Mungu akasema hawa wawili walikuwa na roho nyingine. Roho ni neno, walikuwa na neno jingine ndani mwao lililokuwa linawadominate. Roho ni neno. Kulikuwa na dominion ya neno la Mungu, ya mambo ya Mungu, ya shuhuda za Mungu, ya uhakika wa Mungu. Yale mambo ambayo Mungu alikuwa amesema ndio alikuwa yanadominate kwenye maisha, kwenye being zao. Mungu akasema hao walikuwa na roho nyingine. Wale 10 wakasema, kule bwana kuna mijitu kule. Tumeona mijitu. Na ile mijitu tulivyoitazama tu, tuliona kama inatuona sisi kama mapanzi. Jinsi ajionavyo mtu ndani yake ndivyo alivyo. Ukijiona kwamba we ni lipanzi, usitegemee kupata matokeo ya tembo. Wewe ni panzi. Kuna msemo wa Kiswahili wanasema fahari wawili wakipigana, sijui ni mapanzi yanaumia huko chini, ni nyasi zinaumia, na mapanzi nayo yanaumia huko chini. Kwa hiyo kama wewe unajiona kwamba wewe ni lipanzi alafu unategemea matokeo ya jitu, huwezi kuyapata yale matokeo. Ni lazima mtazamo wako kuhusu wewe uwe sahihi ili uweze kupata matokeo ambayo Mungu matokeo ya Mungu kwenye maisha yako. Kwa hiyo watu wanategemea matokeo ya Mungu. Tegemea uzima, wanategemea afya, wanategemea amani, wanategemea ushindi, wanategemea mafanikio, wanategemea furaha, wanategemea shangwe, wanategemea ukwasi. Lakini hawajioni hivyo. They do not envision themselves in those expectations. They just have expectations. They just have hopes. By the way, hope is a very positive thing. And I think it's wrong to say that they have hope. They just have expectations. But hopes, actually hopes are imaginations. A hope is the way you see yourself. Tumaini ni vile unavyojiona wewe, vile unavyotazamia, vile unavyotarajia, ndio tumaini. Kwa hiyo kitabu kilikuwa na makusudi ya kusema wewe ni kiumbe kipya, una asili ya Mungu. You have the being of God. You have the nature of God in you. What is that nature? Maybe go ahead and look around, look up for what is the nature of God, and then apply that to your day-to-day lives. To your day-to-day life. Apply it to your day-to-day life. You will see on a day-to-day basis the outcomes of God and the impact of God in your life. Maisha yako yatabadilika.
Kuwa mtu mwingine. Sauli alipopakwa mafuta na mfalme Sauli alipopakwa mafuta na Samueli, Mungu anasema kwamba Sauli akafanyika kuwa mtu mwingine. That's what happened to you. You became a new person, a new creature, a different person, another person. Praise the Lord. And therefore, that is who you are. Agree with God. Jione vile Mungu anavyokuona. It may be a journey. It may take a week, 2 weeks, 1 month, 12 months. But if you are consistent into seeing yourself the way God sees you, utaona matokeo. Utapata matokeo ya Mungu. You get the results of God in your life. Mungu akubariki sana.